We're going to be talking about the six enemies of faith.
Tunaenda kuzungumzia vipengele sita vya imani.
Actually, your faith has way more than six enemies, but we're going to talk about six of them here.
Imani yako iko na maadui karibu sita na tunaenda kuongelea vipengele sita vya imani.
1 Timothy 6:12.
Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 12.
Who can read 1 Timothy 6:12?
Nani atasoma hiyo?
Fight the good fight, fight for faith. Lay hold on eternal life, whereinto thou art also called and hast professed a good profession before many witnesses.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if there's a fight of faith, then that must mean your faith has an enemy.
Ukiwa uko na vita na imani, ujue basi imani yako iko na maadui.
Hallelujah. Let's look at 2 Corinthians 5:17.
Tusome Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17.
The first enemy to your faith is the failure to really, truly understand what it means to be a new creature in Christ.
Adui wa kwanza wa imani yako ni kutoelewa kuwa wewe ni kiumbe kipya.
You're not the same person that you were before you got saved.
Ni kuwa wewe ni mtu tofauti ulipopata ukombozi.
Jesus Christ came into your heart, he forgave you,
Yesu Kristo alikuja rohoni mwako na kukusamehe
and he made you into a completely new creature.
na kukufanya kuwa kiumbe kipya.
You're not the same person as you were.
Wewe si kama yule mtu wa zamani.
Our identity as Christians, as believers, is in Christ.
Kielelezo chetu sisi kama Wakristo ni Yesu Kristo.
But if we don't realize and believe that we are new Christians,
Hatujagundua wala hatujaamini kuwa sisi ni kiumbe kipya,
that we identify as believers in Christ,
kuwa tumetambuliwa kama sisi ni waamini wa Yesu,
then we're not going to be walking in our authority in Christ.
na kuwa hatutafata sheria za Yesu
And we're not going to be walking in faith.
na hatutembei kwa imani.
Now let's look at 2 Corinthians chapter 5, verse 17.
Wakorintho wa pili 4 hadi 17.
Can someone read that?
Mtu asome hiyo.
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new.
Hallelujah.
You know, the enemy wants to come to us and say, and remind us of the old way of life.
Wanaweza kuja kwetu na kutukumbusha maisha yetu ya nyuma.
Bring up those old thoughts, the old way of life.
Pia wanaweza kuja kutushtumu na maisha yoyote.
But we have to cast down those thoughts
Lazima tuvunje hizo shtumu
because we are new creatures.
kwa sababu sisi tumekuwa viumbe vipya.
The old life is past.
Maisha ya zamani yamepita
We've been washed in the blood of Jesus.
na yameoshwa na damu ya Kristo na kila kitu tufanyacho.
All things are new.
And sometimes we only relate that to spiritual,
Wakati mwingine tunalinganisha hayo na maisha ya Ukristo,
as if all of our sins are passed away.
kuwa dhambi zetu zote zimekwisha kupita,
And that's true.
na ni kweli.
But also, once you've been born again,
Lakini pia unapozaliwa mara ya pili,
you are not subject to the same old life that you had before.
wewe haushirikiani na maisha yaliyopita tena.
So here in Kenya, do they sometimes say, Oh, that runs in the family.
Hapa kwenu Kenya watu husema hivyo katika familia.
For example, some kind of sickness.
Kwa mfano kama ugonjwa,
Oh, my father had a weak heart.
kama babangu alikuwa na ugonjwa kama huu,
Runs in the family.
ndio maana uko katika familia.
But see, you've been born again.
Lakini wewe umezaliwa mara ya pili.
All of the old things have been cut off.
Vitu vyote vya zamani vimekwisha kuondolewa.
None of the old things have a right to come onto you.
Ndiyo maana vitu vyote vya zamani havija kurudia.
So that's enemy number one.
Huyo ndiye adui wa kwanza.
Failure to understand our place in Christ is number two.
That's number two.
Kutofahamu sehemu yetu na Kristo, hiyo ni ya pili.
Ephesians 1:7.
Waefeso 1:7.
It says, in whom we have redemption through his blood,
Kwa damu yake tumepata ukombozi
and the forgiveness of sins.
na msamaha wa dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
We have been forgiven.
Tumesamehewa.
There's a scripture that says that we are seated with him in heavenly places.
Kuna maandiko yanasema tutaketi na yeye katika kiti cha enzi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the enemy wants us to think that we're not forgiven,
Adui siku zote anataka kutuonyesha kuwa hatujasamehewa,
Gini
that we're not good enough.
kuwa sisi hatufai kuwa wazuri, lakini tu wazuri kwa sababu ya Yesu Kristo.
But we are because of Jesus Christ. Amen.
And we have to understand righteousness.
Lazima tuelewe nini ni utakatifu.
Your righteousness doesn't come from how many times a week you fast.
Utakatifu hautokani na mara ngapi tumefunga.
Righteousness doesn't come by how many hours a day you pray.
Utakatifu hautokani na mara ngapi tumeomba kwa siku.
Your righteousness comes from Jesus Christ.
What?
Utakatifu wako unatoka kwa Yesu Kristo.
It's his righteousness.
Yeye ndiye mtakatifu.
Amen?
Amen.
Because the Bible says that even our best
Biblia inatuambia uzuri wetu
is like filthy rags.
hauongezi imani.
Right? Amen.
Amen.
The third enemy
Adui wa tatu
is the failure to understand how to use the name of Jesus Christ.
Adui wa tatu ni kutojua kutumia jina la Mwenyezi Mungu.
He's been given a name that's above every name.
Amepewa jina lililo juu ya majina yote.
He's been given a name that's above every name.
Amepewa jina lililo juu ya majina yote.
It's above the name of cancer.
Amepewa jina ya saratani,
It's above the name of diabetes.
jina la ugonjwa wa kisukari,
It's above the name of poverty.
juu ya jina ya umaskini,
It's above the name of ignorance.
li juu ya majina yasiyojulikana, li juu ya majina yote.
It's above every name. And he gives us the right to use that name.
Ametupa ruhusa ya kutumia hilo jina.
Hallelujah.
Hallelujah.
John chapter 16, verse 23 and 24.
Yohana mlango wa 16 mstari wa 23 hadi 24.
And in that day ye shall ask me nothing. Verily, verily, I say unto you, whatsoever you shall ask the Father in my name, he will give it to you.
In what name?
Jina gani?
Jesus.
Hitherto have ye asked nothing in my name. Ask, and ye shall receive, that your joy may be full.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mark chapter 16, verse 15 and 17.
I'm sure y'all know that verse.
Ninaamini mnakifahamu kifungu hiki.
Mark 16.
Marko 15.
Who has that?
Nani ako nayo?
Let's start in verse 15.
Anza mstari wa 15.
He that believeth and is baptized shall be saved, but And he that believeth not shall be damned. And this sign shall follow them that believe.
Who do the signs follow?
Ishara zilimfuata nani?
The ones that believe. Hallelujah. So if you believe, you should be seeing some of these signs.
Hallelujah.
Kwa wale waaminio huona ishara hizi.
What signs?
Ishara gani?
Name shall they cast out devils? They shall speak with new tongues.
Hallelujah.
They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
The next one is failure to act upon the word.
Hallelujah.
Adui mwingine ni kutotii neno lake.
You know, when we said to you that lunch was ready,
Wakati tulipoambia chakula cha mchana kitayari,
because you believed that lunch was ready, you got up and you walked over to the dining hall.
ni kwa sababu muliamini chakula kiko, ndio maana mkatoka kwenda ukumbini kula,
You acted like you thought lunch was ready.
mkafanya kama chakula kilikuwa tayari.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says that he supplies all of your needs.
Anatutimizia mahitaji yetu yote.
Do we act like that?
Je, tunakaa kama hivyo?
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says that by his stripes we were healed.
Biblia inasema kwa mapigo yake tuliponywa.
We have to act like healed people.
Lazima tukae kama watu walioponywa.
You know, we've been walking the walk of faith all of our lives.
Tumetembea kwa misingi ya imani katika maisha yetu yote.
I remember when we have one daughter,
Nakumbuka tulipokuwa na mtoto wa kisichana,
and she's 46.
saa hii ana miaka 46.
But when she was a little girl,
Alipokuwa mdogo,
Ne
oh, I don't know, she was probably only 5.
sikumbuki vile, lakini alikuwa kama miaka 5 hivi.
One day she was sick.
Siku moja alikuwa mgonjwa,
Her tummy didn't feel good.
hakujisikia vizuri kwa tumbo lake.
She had been throwing up.
Amekulia
And so she was laying on the couch in the sitting room,
akiwa amelala sebuleni, na nilikuwa ninafanya usafi.
and I was cleaning. And every time I would pass by her, I would say, "How do you feel, honey?"
no.
Nilikuwa nikipita karibu na yeye nikimuuliza anaendeleaje.
And she said, "I feel wonderful."
Alisema nasikia vizuri.
I said, "You do?"
Nilimwambia ni kweli,
Because I was thinking in the natural.
kwa sababu nilifikiri kibinadamu.
I'm so glad you feel better.
Ne
Nikamwambia ni vizuri kama umepona.
And she said, "Mommy, come here."
Akaniambia mama, njoo hapa.
So I walked over to her.
Unataka kwenda mahali?
She said, "I don't really feel better,
Akanijibu sijisikii vizuri.
sidai.
but I just want to say I feel better.
Nitaka kusema nasikia
Anigire sidai.
That's what the Bible says.
Amuni.
hivyo ndivyo Biblia inasema.
But I want you to know I don't really feel.
Akaniambia lakini nataka ujue sijisikii vizuri.
Amen.
Amen.
Hallelujah. We have to
Hallelujah.
Proverbs
act on the Word of God.
Lazima tutende kulingana na neno la Mungu.
3:5.
Yeah, we've already read that one once. We don't trust in our own understanding.
Hatuwezi kuamini kwa fikra zetu.
We trust in the Lord.
Tunaamini Mungu.
Amen.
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 Failure to hold fast our confession of faith while we are waiting for the manifestation.
Let's read Romans 10:10.
Tusome Warumi 10 mstari wa 10.
Romans 10:10.
Warumi 10 mstari wa 10.
Roman tomon tomon.
Yes. Roman tomon tomon.
It is by believing in your heart that you are made right with God, and it is by openly declaring your faith what you have, your faith that you are saved.
By openly declaring our faith. Hallelujah. And that doesn't just apply to salvation. That applies to everything.
Lazima tukiri kwa imani yetu, maana huo ndio wokovu.
Hallelujah.
Hallelujah.
What is our confession of faith?
Ni nini kukiri kwetu kwa imani?
Romans 8 chapter 37 says, I am more than a conqueror.
Kifungu hicho kinasema katika mambo yote tunashinda zaidi ya kuyashinda kwa yeye atupendaye.
1 John 4:4
Yohana wa kwanza 4:4.
it says, greater is he that is in me than he is in the world.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani.
Oh, I don't know. Didn't Kenya just have elections?
Mshawahi kuwa na uchaguzi hapa Kenya?
How did it go?
Ulikuwaje?
Did a good person win the elections?
Ni watu wazuri ndio walioshinda?
I'm sure that you've heard a lot of talk.
Najua mulikuwa mumesikiza mengi.
That there was a lot of talk before the election.
Kulikuwa na mazungumzo mengi kabla ya uchaguzi
Oh, if that one wins,
kwamba yule atakayeshinda,
this country is going to be bad.
kuwa hii nchi itakuwa vibaya, si ndio?
Right? I know that it has to be true because that's the way it is in all of the country.
Najua ni ukweli, maana hivyo ndivyo huwa nchi zote,
But that's not the right confession.
lakini huo si mnenaji mzuri.
Our confession as Christians should be no matter what happens,
Sisi Wakristo unenaji wetu unafaa kuwa mzuri.
God is going to raise Kenya up.
Mungu atainua taifa la Kenya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Philippians 4:13 says, I can do all things in Christ.
Filipi 4:13, nayaweza yote kupitia yeye.
Ephesians 6:10 says, I am strong in the Lord and power of his might.
Waefeso 3:16, niko na nguvu kwa akili za Roho Mtakatifu.
What is our confession?
Kukiri hivyo ni nini?
What are we confessing each and every day?
Tunakiri nini kila siku?
Hallelujah.
Hallelujah.
We have to maintain the confession of our faith.
Lazima tuzingatie kukiri kwa imani yetu.
That's one of the main enemies to your faith.
Enkirukoto.
Huyo ndiye adui wa kwanza katika imani yako.
Because if the enemy can come in
Adui anapokuja ndani yako
and begin to convince you to speak words of doubt,
na kukushawishi kuongea maneno ya kukuvunja moyo,
cancel out your faith.
hiyo ni imani kubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mark 11:23, 24.
Marko 11 mstari wa 23 hadi 24.
We read that a little earlier. It says you have to do what to the mountain? You have to say to the mountain.
Umesema lazima ukiri kwa mdomo pale awali.
You have to keep your confession strong.
Lazima ukiri kwa imani iliyo na nguvu.
The woman with the issue of blood, she confessed with her mouth that if she touched the hem of Jesus' clothes, that she would be healed.
Mwanamke aliyetokwa na damu alikiri kwa mdomo wake kuwa akishika vazi la Yesu atapona.
So we have to speak, positive.
Lazima tuongee kwa matarajio mazuri,
We speak the word of God.
kuongea kwa neno la Mungu.
But the enemy will want us to speak doubt, to speak the circumstances that are around us.
Lakini tunapenda kuongea tashwishi ama hali ambazo tunazo.
But we are not moved by the circumstances that are around us, but we speak only the word of God.
Hatuwezi kutingishwa na hali ambazo tunazo, lazima tuliongee neno la Mungu.
I remember once Pastor Albert, Pastor Hale,
Hallelujah.
Nakumbuka mchungaji Larry
he was going through some physical challenges.
alikuwa anapitia kipindi kigumu maishani.
And I asked him one day, how are you feeling?
Nikamuuliza, unajisikiaje?
He looked at me and he put his hands on his hips.
Alichukua mikono yake na kujishika kiuno na kuniambia,
He said, it doesn't matter how I feel.
haijalishi ninavyosikia.
Amen.
Amen.
See, we go by our feelings.
Tunapenda kwenda na hisia zetu.
If you go by your feelings,
Unaposikiza hisia zako, imani yako inaweza kushuka.
your faith is going to... Feelings will lie to you.
Hisia zako zitakudanganya.
Because see, the Word of God operates on a higher level of truth.
Ni kwa sababu neno la Mungu hufanya kazi katika ngazi ya juu.
The reality may be
Na ukweli inaweza kuwa Ukiwa na maumivu,
that you're in pain. Reality may be you have no money.
kwa mtazamo wa kweli unaweza kuwa hauna pesa.
Reality may be that your car will not start.
Kiukweli gari yako inaweza kuwa imeharibika.
But the truth of God
Lakini ukweli wa Mungu
operates on a supernatural level.
unaweza pandishwa katika kiwango cha juu.
And the Word of God says, in all these things,
Neno la Mungu linasema vitu hivi vyote sisi ni washindi.
we are more than conquerors. We have to pull the kingdom of heaven down to earth.
Lazima tuvute ufalme wa mbinguni duniani.
What did Jesus teach in the Lord's Prayer?
Yesu alifundisha nini kwa sala ya Bwana?
Thy kingdom come, thy will be done
Ufalme wake uje, mapenzi yako yafanyike duniani
on earth as it is where?
kama ilivyo
In heaven.
Yes.
mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pull it down.
Tuvute chini.
Amen.
Amen.
Amen. While Jesus ministered on the earth, he talked in a way that even the uneducated could understand him.
Wakati Yesu alipokuwa anafundisha, alifundisha namna hata yule hajasoma angeelewa.
He explained everything in a simple way.
Alieleza kila kitu kwa namna ya urahisi.
And the story about the woman with the issue of blood
Na ile hadithi ya mwanamke aliyevuja damu
gives us a very easy thing to understand.
ni hadithi ambayo ni rahisi kuelewa
It's a visual.
hata kwa maono.
The first thing she did
Was say it.
Kitu cha kwanza kilikuwa imani.
She said,
Alisema,
if I can just touch his garment.
kama tu nitashika vazi lake.
You know, actually, see, that's where her faith was.
Unajua hasa. Hivyo ndivyo ilikuwa imani yake.
If she would have had enough faith,
Kama hangekuwa na imani ya kutosha,
she could have just received right there.
hangepata uponyaji hivyo.
Her faith was, if I can touch his garment.
Imani yake ilikuwa kama ningeshika vazi lake.
Many of the people in your church, their faith is if they come to you.
Kuna watu kanisani mwenu wako na imani ya kuja kwenu.
So you do that. You pray for them.
Mnafanya hivyo na kuwaombea,
You help them to grow their faith.
No.
na mnawaombea kwa imani zenu.
You teach them this so that they can believe God.
Muwafundishe haya kama watamwamini Mungu.
What happens if you're not there to pray for them?
Ni nini hufanyika kama hamko kuwa na hamtaki wafe, mnataka waishi?
We don't want them to die. We want them to live. Amen.
Amen.
So she said it.
Ndio maana akasema, hiyo ndio ilikuwa nambari ya kwanza.
That was number one. The second thing is,
Kitu ya pili ni
she didn't just sit home on her porch.
What?
She didn't just sit home under the tree.
hakuketi chini ya mti kungoja tu,
If I could just touch his garment.
nikishika vazi lake tu.
She actually went.
Kage.
she pushed her way through the multitude of people.
Alilia pia na kupita katikati ya watu.
If you read the account in Mark chapter 5, 24 through 34, she, with the great multitude of people that was around Jesus,
Marko 5:24-34, alipita katikati ya watu wengi
he was walking down the street.
akiwa anatembea njiani.
So she saw Jesus.
Alimwona Yesu,
So she went and pushed her way through the crowd,
No.
alikimbia na kuusukuma umati
out where she could touch his clothes.
ili aguse vazi lake.
But she risked a great risk. I was speaking with Pastor Daniel
Ilikuwa hatari kubwa sana
during the break.
wakati wa mapumziko.
And he was talking about how faith is a risk.
Imani inaweza kuwa na hatari wakati mwingine,
She risked everything.
inaweza hatarisha kila kitu.
See, in that time when someone had that sickness like she did, they couldn't go out unless they started yelling, unclean, unclean.
Wakati kama ule, watu wa ugonjwa kama huo hawakuruhusiwa kuenda nje, kwa sababu wangeenda nje watu wangeanza kuwashtumu sana.
They had to let people know that she was coming through so that they could get away from her.
Na kama watu wangejua unaenda nje, watu wangejitawanya na kukupisha, maana hawangetaka kugusana na wewe.
But she knew if she went and touched Jesus' clothes, she was going to be healed.
Alijua kama Angegusa vazi la Yesu angepata uponyaji.
So she didn't call out, unclean, unclean.
Ndio maana hakutaka kuyasikiza maneno ya watu kuwa yeye alikuwa mchafu.
Because she believed that she was going to be healed.
Ni kwa sababu aliamini angepata uponyaji.
Hallelujah.
She controlled her words.
Hallelujah.
Ni kwa sababu alipima maneno yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
The third step is receive it.
Sehemu ya tatu ni upokeaji.
When she touched his clothes, she became whole.
Aliposhika vazi la Yesu.
Hallelujah.
You know, there's a point of contact
Kuna wakati wa kuingiliana
when people will release their faith.
wa watu watatoa imani hiyo.
That's why when you pray for your church congregation,
Hivyo ndivyo tunavyoombea watu makanisani.
many times when you touch them and lay hands on them,
Tunapoombea na kuwekea mkono, wanapokea.
they receive. That's that point of contact.
Ni sehemu ya kugusana,
And that's when the power is transferred.
ndio muujiza hutokea.
And she received.
Na akapokea.
Hallelujah. The fourth step is confession.
Ya nne ni kukiri.
Jesus said, "Who touched me?"
Yesu akasema, ni nani aliyenishika?
She said, "I did."
Alisema ni mimi.
There was that great multitude around Jesus. Everyone was touching him.
Kulikuwa na watu wengi na kila mmoja alimshika.
But Jesus knew that someone else touched him in a different way in the spirit.
Lakini Yesu alijua kuna mtu amemshika kwa namna yengine kutokana na hisia zake.
And she said, I touched you.
Akasema ni mimi nimekushika.
And so she was made whole.
Aliweka tumaini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at the example of David and Goliath.
Tuchukulie mfano wa Daudi na Goliathi.
David looked at Goliath
Daudi alimwangalia Goliathi
and he said, "Today."
akasema leo.
Sometimes we need to be specific.
Wakati mwingine tunafaa kuwa na msimamo, lakini leo,
He said, "Today, today,
Ulo.
leo
I'm going to cut your head off."
Ala
nakwenda kukata kichwa chako.
He had a slingshot.
Alikuwa na kamtura ndogo tu,
He didn't have a sword.
hakuwa na mkuki,
He didn't have a knife.
hakuwa na kisu,
Panga.
Nena.
panga,
He had a slingshot and a rock.
Yani imagine.
alikuwa na kaptura yake tu.
What was he going to cut his head off with?
Je, angewezaje kumkata kichwa chake?
But he said by faith,
Lakini alisema kwa imani
I think he could see in his heart
iliyokuwa katika moyo wake
that he was going to kill Goliath, take his sword away, and cut his
kuwa angeenda kumuua Goliathi na kuchukua upanga wake.
But he said it.
Aliichukua silaha yake
And then it says that he ran toward Goliath.
na kukimbia upande wa Goliathi.
When's the last time you ran toward a battle?
Ni siku gani ulikimbia kwenda kushinda vita?
We run away from the battle.
Huwa tunavikimbia vita
David ran toward Goliath.
tukivikimbilia.
That's faith.
Hiyo ndio imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your faith can never grow beyond your confession.
Nebulwe.
Imani yako haiwezi kwenda kinyume na unavyokiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, that's good. Did y'all get that?
Ni vizuri kufanya
Your faith will never grow beyond your confession.
imani yako haiwezi kukua kupita kukiri kwako.
Hallelujah.
What are you confessing over your life?
Hallelujah.
Umekiri nini juu ya maisha yako?
What are you confessing over your children?
Umetamka nini juu ya maisha ya watoto wako?
Over your church?
Juu ya kanisa lako?
Hallelujah.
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 Now there's a lot of scriptures listed here on all these things that we're talking about.
Maandiko haya yote yanaongea tunachoongelea hapa.
And throughout the whole teaching of faith, we did not go cover every scripture that is listed here.
Hatukuchukua vifungu vyote vinavyoongelea imani hapa.
But it is good that you go back and read those scriptures.
Lakini ni vizuri kujua ni wapi utakapovisoma.
So maybe tonight before you go to bed, you can read some of the scriptures.
Labda kama mnaenda kulala, unaweza kusoma vifungu hivyo
Hallelujah.
Hallelujah.
And then you will be able to put into practice
na unaweza kuviweka katika mazoezi yako.
number one for how to train your spirit.
Now, come again.
And number one in how to train your spirit.
Nambari ya kwanza ni jinsi gani ya kuifunza imani yako,
Just like you can train your body, you can train your mind,
What?
kama vile utakavyoufunza mwili wako na akili yako.
you can train your spirit.
Pia unaweza ifunza roho yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Joshua 1:8. What does that say?
Yoshua 1:8.
What does Joshua 1:8 say?
Kifungu hicho kinasemaje?
Be strong. Kanyejo.
Only be strong and very courageous.
Kifungu hicho kinaongelea kuhusu ukakamavu na kuwa na nguvu.
Can someone read it?
Mmoja anaweza soma.
Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night.
Oh, how much should we meditate on it? When?
Day and night.
Oh, okay.
So you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says that as a man thinks in his heart,
Biblia inatuambia kuna mwanaume ambaye anafikiria ndani ya roho yake.
so is he.
Ni nani?
So what we meditate on,
Tunapoiga,
we do.
tunafanya, tunakuwa.
We become.
Amen.
Have you ever been maybe angry with someone?
Ushawahi mkasirikia mtu siku moja
You think about all the things you want to say to them?
na ukafikiria kile ambacho unataka kumwambia?
Do Kenyans do that? We do.
Mnafanya hivyo Wakenya?
And we think,
Aha.
I wish I could just tell, I would tell them.
Nitawaambia
Next time you do that, blah, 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 blah.
unaweza kufanya hiyo bla bla bla.
Or we start thinking, or
Tunaanza kufikiria
let's think about it another way.
kwa namna nyingine.
Most of the time, if you think about that long enough,
Wakati huo unafikiria kwa sana,
you're going to wind up telling that person exactly all those things that you thought.
Na
ndiyo utajua ni nini utaenda kumwambia
Because as a man thinks in his heart.
kwa kile anachofikiri katika moyo wake.
Well, so what happens? Now, pastors, I'm going to tell you.
Ni nini wachungaji wanaweza kuambia?
You keep yourselves.
Kwa jiweke sawa,
You keep yourselves clean.
jiweke kikamilifu,
Ladies, you keep yourselves clean.
jiweke kikamilifu,
You keep your hearts pure.
uweke moyo wako sawa.
If you have a wife, don't be looking at another one.
Kama uko na mke, usitafute mwingine, usiangalie mwingine.
You don't be looking at another one. Women, if you have a husband, you don't be looking at another man.
Na kama uko na mume, usiangalie mume mwingine,
Because if you think about it long enough,
kwa sababu ukifikiri sana utaenda vifanya.
you're going to act on it. Pretty soon the enemy's going to tell you,
Usiseme maadui hawakukuambia,
oh, she thinks you're a good man of God.
wakijua wewe ni mtu mzuri wa Mungu,
It's not like your wife who always fusses at you.
kama vile mkeo anavyokuangalia
She respects you.
na kukuheshimu.
And pretty soon you start believing it.
Muda si mchache uanze kumwamini
Pretty soon you act on it.
na kuanza kufanya.
Too many pastors.
Haijalishi wachungaji wangapi, hata wachungaji wengi
Too many pastors. And they lose their ministry and they lose everything.
wakipoteza huduma na kila kitu.
Catch that thought.
Shika hizo fikra
And you stop it.
nimu.
na usimamishe.
Amen.
Amen.
Rule number 2, doing the Word of God.
Nambari ya 10 ni kufanya kazi ya Mungu.
James 1:22 says, "But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves."
Yakobo 1:22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
So we got to be doing the Word of God.
Lazima tujiunge na neno la Mungu.
If all we do is hear the Word of God
Ikiwa tunalisikiliza neno la Mungu
and we don't do it, we're just deceiving ourselves.
na hatulifati, tunajidanganya wenyewe.
So I've talked to you about faith today.
Nimewazungumzia kuhusu imani
Naipirta enkirukoto.
So if you just hear it
na mumeisikia,
Ining' ake ne.
and you don't do it,
na msipofanya
good. Well, we're going to be doers of the word, right?
utaenda kutekeleza venye neno linasema.
Amen.
Amen.
Number 3 is giving the Word priority.
Come again.
Amen.
We have to give the Word priority in our
Kuipatia neno nafasi.
Proverbs 4:20 through 22
Methali 2:20 hadi 22.
says, My son, attend to my words, incline thine ear unto my sayings. Let them not depart from my eyes. Keep them in the midst of thy heart, for they are life unto those that find them, and health to all their flesh.
Hallelujah.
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 Rule 4, instantly obeying the voice of the Spirit.
Nambari ya 4 ni kuheshimu sauti ya Roho.
We have to train ourselves when the Lord speaks to us.
Lazima tugeuke Mungu anapotuita.
We must act upon it.
Lazima tutii sauti hiyo.
We must be obedient to the voice of the Lord.
Hivyo ndivyo kutii sheria ya Mungu.
You be quick to obey.
Lazima uwe haraka kutii.
Hallelujah.
You have to be quick to obey.
Hallelujah.
Lazima uwe haraka kutii.
So if the Lord speaks to someone
Neeku
Mungu anapoongelesha mtu
and he tells them to give you 10,000 shillings,
na kuwaambia akupe 10,000,
when do you want that person to obey?
unataka mtu atii nini?
You want them to obey quickly, don't you?
Utataka kutii haraka,
You want them to come to you in January and say, oh,
ake
kwa sababu unaweza kujua na mtu Januari
you told me in August,
ule mwezi wa 8
but I just didn't get to it.
sikuweza kufaulu.
And so we have to be quick to obey
Lazima tuwe watiifu.
esioki aas
whatever the Lord tells you.
Hivyo ndivyo Mungu anatuambia.
Many years ago, when we were young in the Lord in our ministry,
Miaka mingi iliyopita tulipokuwa wadogo katika huduma yetu,
we were visiting our home church
tulikuwa tumeenda kutembelea kanisa letu la nyumbani
on a break from the mission field.
katika huduma moja.
nitii
And we were in a church service.
Tulipokuwa katika ibada,
And there was a young man that went up for prayer.
kulikuwa na mtu mmoja aliyetaka maombi.
And I was standing in the back of the church.
He was young.
Nilikuwa nimeketi katika kiti cha nyuma.
And the Lord said, go pray for that young man.
Mungu alinituma nikaombee mtu yule,
And I didn't do it.
lakini sikutii.
I said, no, is that really, I doubted whether that was the voice of the Lord.
Naiterua
And the church service was going.
Nilisitasita maana nilidhani haikuwa sauti ya Mungu.
mee ninye
And then the church service ended.
Na ibada ilipoisha,
The young man went down and went back to his seat and sat down. Others prayed for him.
nejo
yule mtu alirudi kwa kiti chake na kukaa na kumwombea.
And we found out a day or two later that he had a heart attack that evening.
Baada ya siku chache tuliweza kugundua alipatwa na mshtuko wa roho.
Yeah, maybe if I would have went and prayed for the young man,
Kama ningeenda kumwombea,
he would have not had that heart attack.
hangepatwa na mshtuko wa roho.
God would have healed his body and he wouldn't have had that heart attack.
Mungu angemponya na hangepatwa na ugonjwa huo.
That was a hard lesson for me to learn.
Hilo ni somo ambalo niliweza kujifunza,
To not doubt the voice of the Lord.
kuwa usishuku sauti ya Mungu.
And I learned to listen more closely to what God is saying.
Lazima ujifunze kusikiza sauti ya Mungu kile anachosema.
No matter what I doubt, I don't doubt when I hear the things of the Lord.
Mimi huwa sishuku tena vitu ninavyosikia kutoka kwa sauti ya Mungu.
I act upon it.
Lazima nivifuate.
Whether I think it's yes or no,
Usifikirie ni kweli ama si kweli, ni lazima niitii.
I move upon it. Because I don't want to be displeasing to the Lord.
Basi.
Sitaki kuwa mtu ambaye hatii neno la Mungu.
Amen.
It's so important that we instantly obey what the Lord is saying for us to do.
Ni vizuri sana kutii ambacho Mungu anatuambia.
Tell about the time that you heard that we should not go to the prison.
And one time before we moved to the country of Honduras,
Wakati mmoja tulipoishi mji wa Honduras,
we just made a mission trip there.
tulikuwa na safari ya kihuduma.
And we were invited to go to the prison
Tulialikwa kwenda magerezani
and into the jail.
kwa watu waliokuwa wamefungwa.
So when we and going to the jail, the pastor that invited us said, "I'll have a group of men and women going with us."
Yule pasta aliyetualika alituambia kuwa alikuwa na kundi la waume na wake.
That we bought bread and things that we could give the prisoners in jail.
Tulikwenda kusikiza historia zao na tukajua kwa nini walifungwa.
And this was going to be on a Saturday morning that we were going there.
Na hiyo ilikuwa ni asubuhi moja ya Jumapili
So we were praying in our hotel room
tulipokuwa tunaomba kwa hoteli tuliyokuwa tumelala
the morning before we were to go to the jail.
asubuhi kabla ya kwenda kule kwa wafungwa.
And as I was praying, I heard the Lord say, "Don't go."
Nilipokuwa naomba nilisikia sauti ya Mungu inaniambia tusiende.
And I prayed some more.
Niliomba sana.
And he said, "No, you're not to go to the jail."
Alizidi kuniambia nisiende,
And I prayed some more.
nami nilizidi kuomba
And he said, "Don't go to the jail."
na kunihimiza nisiende kwa hizo jela.
I thought, well, I better tell Marla what the Lord is saying to me.
Nilitaka kuongea mengi kwa kile Mungu alichokuwa ananiambia.
He said, "Are you sure?"
Nikamuuliza, una uhakika?
We promised the pastor, we bought all this bread. All these people are going to be there waiting on us.
Nikaanza kunung'unika katika sauti hiyo
I told him we gave him our word. We told him we were going to go.
na kumwambia lazima tuende kwa sababu watu wanatungoja huko.
So I prayed some more.
Basi tulizidi kuomba,
And after a while, the Lord said, "No, don't go."
lakini Mungu alizidi kutusisitizia tusiende.
So about that time, the pastor shows up at our hotel.
Wakati huo yule mchungaji alikuja katika ile hoteli.
We invite him to come up to our room.
Tulimkaribisha aje katika chumba chetu
And we tell him, "Pastor, I'm sorry, but we can't go to the jail.
na tukamwambia pole kwa sababu hatutaweza kuja,
The Lord said we're not to go today."
kwa sababu Mungu ametuambia tusije leo.
"Oh, but we've made all these arrangements. We're going to have all these people there. They're waiting for you to come."
Sisi tulikuwa tushajipanga na watu hao wanaongoja mahali kule.
And I said, "I'm sorry, Pastor, but we cannot go."
Tukamwambia pole, lakini hatuwezi kuja leo.
He started crying.
Alianza kulia.
He was so disappointed that we were not going with him
Alikuwa na huzuni kwa sababu hatukuwa tunaenda
to the jail.
kwa gereza.
And when he got to the jail and his people started entering to the jail to visit the prisoners,
Aliporudi kule gerezani, watu walianza kumuuliza wako wapi wale wageni.
the policemen took out their batons and started beating the Christians,
The church people.
Nejo
the church people.
Polisi walianza kuwapiga wale wageni wengine walikuwa wamekuja,
They were all getting beat up.
wote walipigwa.
And in the midst of all that, that pastor thought, oh, that's why they said that they
Katika harakati zile na ile vurugu, yule pasta aliweza kufikiria vile tulivyomwambia hatuwezi kuja leo.
But see, if we had not listened to the Lord, we could have been hurt.
Kama hatungetii sauti ya Mungu, tungeenda kupata shida ama kuumizwa.
You have to train your spirit to hear the voice.
lazima pin
Lazima ufunze roho yako kutii sauti ya Mungu.
Even though you made promises to someone to do something, if God says no, obey the voice of the Lord.
yiolo
Hata unaweza kuahidi kufanyia mtu kitu, lakini sauti ya Mungu inapokuambia usifanye, usifanye.
Because it's better to obey the voice of God
Usipingane na sauti ya Mungu
Alang.
than to disappoint men or things that in the physical.
kwa sababu ati hautaki kuhuzunisha watu.
But we live by faith.
Tunaishi kwa imani,
We trust the voice of God.
tunaamini sauti ya Mungu,
We trust His Word.
tunaliamini neno lake,
We live by the Word of God.
tunaishi kwa neno la Mungu.
We must act upon the Word of God.
Lazima tutekeleze neno la Mungu.
We need to get the Word of God on the inside of us so that we know in any situation we can pray the Word of God.
Neno la Mungu linapoingia katika mioyo yetu wakati wowote wa shida yoyote, tunaweza kuliomba na Mungu akatusikia.
Because without faith, it is impossible to please God.
Bila imani hatuwezi kumfurahisha Mungu.
We live by faith.
Tunaishi kwa imani,
We act upon things by faith.
tunafanya vitu kwa imani.
That's the most important thing that we can do in our life,
Hivyo ni vitu muhimu ambavyo tunaweza fanya katika maisha yetu na pia kwa huduma zetu.
in our ministry, is walk by faith.
Tutembee kwa imani.
Now, it doesn't start overnight.
Haianzi tu usiku wa leo,
It's a process.
ni hatua.
But the more you act upon your faith,
Lakini unapozidi kufanya vitu kwa imani,
your faith grows.
imani yako inazidi kukua,
And the more you do,
na unapozidi kufanya,
your faith continues to grow.
imani yako inazidi kukua.
I believe that if you look back on your ministry,
Nina imani mnapofanya hivyo katika huduma zenu,
when you first started out,
pale mwanzo mlipoanza,
things that you would never believe that you could have done 10 or 15 years ago.
kuna vitu ambavyo hukuamini unaweza kuvifanya miaka 15 iliyopita.
You're not in the place of faith where you were 10 or 15 years ago.
Hauko katika kiwango cha imani sahihi ambacho ulikuwa miaka 15 iliyopita.
Amen?
Amen.
Hallelujah.
Did you enjoy the teaching on faith?
Hallelujah.
Mnafurahia somo hili la imani?
Amen.
Amen.
Well, we're going to take about a 5 to 10 minute break,
I thought we were just going to give them their test.
and then give them. Then you're going to come back and give them a test.
Oh, okay.
Give you a test.
Tunaenda katika mapumziko mafupi ya dakika 5, alafu tutarudi kuwapatia mtihani mdogo.